Msikilizaji, katika mkasa wa ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Meshack. Jana tuliishia Meshack akitueleza, ameelezwa na huyu dada binti wa kilokole kwamba asitoke siku hiyo, asifanye shughuli yoyote ya kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine, asitumie chombo chochote cha usafiri, atulie tu nyumbani. Amekubali na akatoa udhuru kwa bosi wake na kumwambia, leo siko vizuri, sijaamka vizuri, najisikia kuumwa na nimekwenda kumwona daktari hapa, kuna dawa amenipa lakini siko sawa. Lakini bosi wake anamwambia lazima zoezi lifanyike leo, yani lazima jambo hili lifanyike leo. Na Meshack anazidi kumsisitiza bosi wake kwamba hali yake sio nzuri, lakini bosi wake anafunga safari mpaka mahali ambako Meshack anaishi na anamwambia kama huwezi, tunatafuta mtu atakusaidia hata kwa kukushika au kwa vyovyote vile, twende tukakamilishe kazi hii. Bosi wake anampigia simu mpaka huyo mganga ambaye huwa anasaidia shughuli hizi kufanyika. Mganga anamwambia, yani uwepo wako ni muhimu sana, fanya unavyoweza, lazima ufike hapa. Na Meshack anazidi kushangaa kwa nini jambo hili ni lazima lifanyike leo, na bosi anasisitiza na anamaanisha anachosema, anataka watoke hapa. Karibu sana msikilizaji, leo siku njema, nami niko hapa kukujuza mengi zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa mkasa huu. Nakumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu. Na haya Meshack anasema. Meshack anasema, mimi Meshack, katika mapambano yangu hatujawahi kufika hatua mimi pamoja na brother wangu tukajikuta tunashindana kwenye mitazamo tofauti. Na nikwambie, kama mtu asingeniambia kwamba usitoke, usitumie chombo cha moto, usitoke mahali hapa, nataka nikwambie ningetoka. Maana siwezi kumbishia bosi wangu, siwezi kuwa mkaidi kwa bosi wangu, ina maana lazima ningetoka. Lakini nakumbuka siku hii nilimwambia bosi hapana, hapana. Akaniambia twende hospitali ili basi ukutane na daktari ambaye ni makini. Nilimwambia hapana, nimeshatumia dawa na daktari ameniambia nahitaji tu kupumzika, nitakaa sawa. Aliniambia acha utani, ingia kwenye gari twende, akimsisitiza huyu mshikaji ambaye namfahamu amekuja kunipa tough, yani kama nina shida, yani anisaidie niingie kwenye gari ili twende huko. Nilimwambia hapana bosi, naomba unisamehe sana, kesho nayo ni siku pia, na kesho kutwa pia nayo ni siku, naomba nikae sawa. Nimekuwa nikifanya kazi hizi miaka sasa, na hata sasa natamani kufanya, lakini mwili wangu ni dhaifu. Nakumbuka bosi aliniambia, Meshack, haiwezekani wewe kutokufanya ile jambo leo, lazima ufanye. Nitakupa muda, naamini dawa zitakuwa zimekusaidia ulizokunywa. Nitakupa masaa 5, yaani leo lazima tufanye hiyo kazi. Nikamwambia bosi, basi naomba nipumzike, naomba nipate muda wa kupumzika basi. Akaniambia nitarejea, nitasimamisha kila kitu kwa sababu lazima hili jambo tufanye leo. Naomba sana unielewe, naomba sana, sijai kukuomba hivi, naomba sana. Nikamwambia sawa. Ndo bosi kutoka hapa nyumbani kwangu aniache nipumzike, arejee, takuwa niko sawa, tutoke hapa twende tukafanye kazi. Unajua nami ni mtu na akili timamu. Nilishangaa sana hii namna ya kubembelezwa, namna ya kufusiwa kufanya twende twende, why? Alipotoka nikahakikisha wameondoka. Nilimpigia simu huyo msichana nikamwambiaje, uliniambia unaona nini? Akaniambia ninaona mauti mbele yako. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakiona, na wala sijaona kwa kubahatisha na kusisitiza tena, kwa sababu una ubishi, na ndio maana nairudia hii sentensi mara nyingi. Nitaumia sana kama hicho kitu kikitokea kwako.
Nikamweleza kuhusu bosi wangu, nikamwambia unajua bosi wangu kanifuata mpaka hapa nyumbani. Actually kuna issue tulitakiwa tuifanye leo, lakini ni ya kutoka hapa kwenda sehemu. Lakini mimi nilimwomba excuse, siwezi kwa sababu sijisikii vizuri. Lakini unajua bosi kaja kunifuata mpaka hapa na ananilazimisha, unajua nimezidi kushikilia msimamo kwamba sitoki. Akaniambia na akirudi hatakiwi kukukuta hapo, kwa sababu anaweza akaja na kukufosi zaidi. Nilimwambia hii ni siku yangu ambayo pengine ningetoka ni siku ambayo ningekufa kweli. Akasema mimi nakwambia kile ambacho mimi nimekiona. Yani mimi nakwambia ambacho nimekiona. Kwa hiyo hivyo vingine naweza nikakosa maelezo zaidi, lakini nakwambia kitu ambacho nimekiona. Kama itapendeza, una rafiki yako ambaye unaweza ukatoka, sio mahali pa kutumia chombo chochote cha moto, unaweza ukaenda ukakaa hapo na usiku wako ikiwezekana lala hapo, na ikiwezekana zima kabisa simu, pata muda wa kutulia, wasijue uko wapi. Nikamwambia kwa nini unaniambia hayo? Akasema kwa sababu hutakiwi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilimwambia poa. Nilimwambia poa. Kweli mimi kama binadamu, hata wewe najua ungepata mapokeo ambayo yangekupa shida kwenye kutafakari haya. Nina mshikaji wangu nafahamiana naye, ni mahali ambako unaweza nikatembea. Nakumbuka nilifunga kila kitu hapa nyumbani kwangu, nikatoka na nikazima simu, nikaenda tu kwa mshikaji, nikamwambia yani mimi leo mimi nataka leo tupige tu story na nini na nini, na mimi unajua ni yule mshikaji, yani mshikaji wangu anajua mimi mtoaji sana, kwa hiyo yani ni mtu ambaye ananikubali. Nimefika pale, sijafika mikono mitupu, nimekuja na mazagazaga hapa nini jamani, yani leo tukae tupige story na nini, lakini na mpango kwamba usiku wangu uishie hapa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema na hata palipopambazuka sikuwasha simu. Mimi nimekuja kuwasha simu majira ya saa 9. Yaani saa 9, ina maana muda wote mimi sipatikane na hakuna mtu ambaye anajua mimi niko wapi. Na hiki ni kitu kwa mara ya kwanza, yani mimi bosi wangu hajui mimi niko wapi. Yani mimi bosi wangu anajua ratiba zangu, hata nikiwa na mwanamke anajua leo na mwanamke mpya, anajua niko hoteli gani, na anajua hoteli zangu ambazo nikiamua kuwa na mwanamke ambaye sitaki kumleta kwenye mazingira yangu, anajua hoteli zangu ni ziko wapi. Anajua. Sasa sijui kazitembelea kaenda kuuliza, kwa sababu niliamua kuzima mawasiliano, sijajua. Lakini ilipofika saa 9 mimi niliwasha simu. Nilipowasha sasa message zinaingia, message zinamiminika, na mimi moja kwa moja nilimpigia moja kwa moja yule msichana. Nikamwambia sasa niko hewani. Akasema umezima simu muda mrefu mpaka nikapata wasiwasi. Nikamwambia niko sawa. Mimi niko sawa, nilipumzika tu vizuri, nikaona ngoja tu niendelee kupumzika, niko sawa. Akaniambia bila shaka huyu mtu atakuwa amekutafuta sana. Nikamwambia yani mtu wa kwanza nampigia ni wewe, kuna message zinaingia sijajua, nitazisoma. Akaniambia uko salama sasa. Nikamwambia kwa hiyo wewe ni nabii, ni mtume, ni nani? Akacheka akasema mimi kama unavyoniona ni mtu tu nayempenda Mungu, nina mzigo pia kwa watu ambao wako karibu na mimi, kuwaombea. Basi hivyo tu, itoshe kusema tu hivyo. Nikamwambia sijui nini ambacho kingetokea jana, lakini nilipatwa na hofu. Nilipatwa na hofu, niliogopa sana, hasa kuhusu ile ndoto niliyoota. Nimeifikiria sana, imenifikirisha sana. Akaniambia ndoto pia zina maana kubwa sana kwenye maisha ambayo tunaishi. Kuna watu tunaambatana nao, wanatupenda sana, wanatusapoti sana, wanatufanyia mambo ambayo hata ndugu zao hawawezi kuwafanyia. Unaweza ukahisi kupendelewa, unaweza ukahisi una kibali mbele za yule mtu, lakini huwezi ukajua kwenye moyo wa yule mtu anawaza nini kuhusu wewe. Hatuwezi kuhukumu kwa chochote, lakini ni vyema mtu Ukapata nafasi ya kuitafakari pia, hasa unapoota ndoto kama hii na ujumbe unaokuja kama hivi ambavyo mimi nimeupata, usipuuze na nikutafakari pia. Nikamwambia poa, basi mimi nitakucheki. Tukazungumza hivyo, na mimi nilikuta message. Jamani, nilikuta message za bosses akiniambia uko wapi, naomba uniambie ulipo, na yani message hivyo. Nikakuta kuna washikaji pia ambao tuko nao tunafanyaga nao kazi wamenitafuta. Yani kitu cha kushangaza sana. Yani kitu cha kushangaza, kuna hoteli moja ambayo napenda sana kulala. Napenda sana kulala. Huyo mtu ambaye yuko pale alinitumia ujumbe. Ina maana sasa bila kuhoji vitu, ina maana huyu bosi wangu alipita mpaka hizo location zote, labda kuona kwamba labda nimeenda kupumzika huko na vitu kama hivyo. Na nilimpigia simu bosi mimi mwenyewe, akapokea, akaniambia Meshack, uko salama na uko wapi? Mbona unatutisha hivyo? Nikamwambia bosi, nipo bosi, niliona hali yangu sio nzuri kiukweli, nilisema ngoja nitoke niende hata hospitali, lakini hata sikufika. Kuna mshikaji wangu mmoja akanipitisha tu hapo pharmacy, nikaongeza dawa, nikaona uvivu hata kurudi nyumbani. Alafu simu pia ilikuwa haina chaja, na huko sikufanikiwa pia kupata chaja, nikapumzika tu kwa mshikaji wangu. Akaniambia nimekuelewa, naomba tufanye tuonane. Tuonane, kuna vitu muhimu nataka tuzungumze kuhusu kazi. Nikamwambia sawa bosi, nimekuelewa. Hakufoka, tofauti na message alizokuwa anatuma. Yaani kama umefika mahali unaona kazi imekushinda, ni bora tu useme kuliko kufanya mambo ya Kiswahili. Message nyingine, sijawahi kufikiria wewe ni Mswahili kiasi hiki. Haya ni mambo ya kishamba. Yaani inawezekanaje msaidizi wangu anazima simu anavyojisikia? Huu ni upuuzi, sijapata kuona. Yaani lakini tulivyoongea naye kwenye simu ni peace kabisa. Yaani hakuna kitu kilichotokea siku ya jana. Mimi na yeye yani hatuna shida yoyote. Na kuna wengine walikuwa wamenitafuta, nikawajuza ni mimi niko okay, mimi niko okay, mimi niko okay. Lakini nikarudi kwa yule msichana nikamwambia bosi wangu tumezungumza naye vizuri sana na kila kitu kiko okay. Akaniambia huyu msichana ni sawa. Je, unaweza ukatafuta mtu ambaye ni mchungaji ni nani, lakini tu au kanisa mahali ukaenda ukawa una utaratibu wa kwenda? Nikamwambia sasa mambo tutaongea, mimi na wewe tutaongea, ngoja na mambo mengi hapa niyashughulikie. Ndio. Haya, anaitwa Meshack akiendelea kutujuza haya katika safari yake ya maisha. Meshack anasema basi haya ni yale ambayo mimi nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Meshack anasema basi nilipata nafasi nikakutana na bosi wangu na akaniambia leo unajisikia vizuri? Nikamwambia yani bosi, upepo si gani ulinipitia, lakini leo niko fit kabisa, dawa zimenisaidia. Akasema yani leo naona hali yako ni tofauti kabisa na jana. Nikamwambia ni kweli, ni tofauti kabisa na jana. Akaniambia mimi kuna kitu nataka nikuulize Meshack. Nikamwambia ndio boss. Akaniambia Meshack, are you sure uko serious na hii kazi au unataka nianze kufikiria kumpiki mtu mwingine? Nikamwambia bosi, niko serious sana na hii kazi, na unajua ni jana tu nilikuwa dhaifu kimwili, na nakuahidi hicho kitu hakitatokea tena, na kama kuna vyovyote tunaweza tukafanya, hata leo tunaweza tukapiga mzigo au kesho tutakavyokuwa tumempanga, lakini jana sikuwa sawa. Akaniambia sawa. Nikamwambia ndio boss. Akaniambia nimefurahi kukuona. Nikamwambia asante, ninashukuru sana pia, asante kwa kunielewa pia. Akaniambia vizuri na uko sawa kabisa. Nikamwambia ndio boss, niko sawa. Akasema sawa. Nikamwambia sawa boss, basi mimi ngoja niende mzigoni nikafuatilia, maana nimepata simu nyingi sana vile nilikuwa sipatikani, nimepata simu nyingi, ngoja nianze kufuatilia moja baada ya jingine, na hili wewe utaniambia na tunalifanya lini. Akaniambia sawa, nimekuelewa.
Lakini ni kama mtu ambaye hakuniita, labda kuna mazungumzo serious kuhusu ofisi. Yani aliniuliza tu uko serious na hii kazi au unataka nimtafute mtu mwingine wa kuchukua nafasi yangu? Nikamwambia hapana boss, lakini hakuna chochote alichonihoji zaidi au kuonyesha kukasirika na kile ambacho kilitokea siku ya jana. Unaona? Na hata mimi mpaka nikawa nasema au ni hisia zangu au ni vitisho tu ambavyo nimetishiwa na huyu mtu, na kweli nilipata uoga, nilipata hofu sana. Mtu anakuambia usitoke leo, usitoke nini, unaona eh? Basi niko sawa, naweza nikaendelea na kazi zangu, yani na shughuli zangu kama kawaida. Meshack anasema basi nikaendelea na shughuli zangu hivyo. Sasa ile siku ambayo ilikuwa ni siku tunatakiwa twende kwenye kazi ambayo mimi sasa nilimgomea boss. Si nilizima simu mpaka saa 9. Saa 9 ile nimekuja kuwasha simu. Nilipozungumza na bosi, bosi alitaka tuonane siku ile ile. Kwa hiyo nilipata muda wa kuonana naye siku ile ile. Na kuna vitu vyangu mimi nikavifuatilia siku hiyo, ina maana ikawa siku nyingine. Siku nyingine katika namna mimi napiga piga simu, kuna mshikaji mmoja alinipigia simu. Huyu ni mshikaji katika kazi. Oya vipi? Nikamwambia poa. Akanambia poleni. Nikamwambia pole kuhusu nini? Akanambia wewe bosi wako yuko anahangaika huku, ina maana wewe hujui? Yaani wewe unawezaje kufanya kama jambo hujui? Nikamwambia wewe pole ya nini? Yaani kuhusu nini? Kuna kitu gani? Akanambia wewe una taarifa. Nikamwambia taarifa gani bwana, wewe acha mambo yako. Akanambia wewe si ni mtoto wa bosi wako ampata matatizo, ina maana hujui? Nikamwambia matatizo gani? Matatizo gani? Akasema wewe si ndo msaidizi wa bosi, mpo man to man, ina maana hii habari huna? Nikamwambia wewe ni lini? Mbona mimi sina hiyo habari? Yaani wewe ndo unaniambia. Akasema mimi nimekaa nikasema ndio nikupigie nikupe pole bwana. Nikamwambia acha mambo yako, amepatwa na nini? Akasema mtu yuko hoi kabisa, nasikia mpaka yuko ICU, wewe hujui? Unajua mimi nikajiuliza, nikamwambia wewe unazungumza kuhusu mtoto gani? Sasa bosi wangu ana familia, ana watoto. Sasa huyu mtoto ambaye ni mkubwa mimi namjua, na mimi nimekutana na bosi, ndio inawezekana ikawa ni issue za nyumbani kwake. Mimi nimekutana naye siku ile jioni pale, nimekutana naye na tumezungumza, akaniuliza tu hivyo na hakuniambia jambo lolote. Kwa nini hajaniambia? Na mimi leo kumekucha, sina hizo taarifa zozote, yani huyu ndo ananiambia. Akaniambia yeye bwana, mimi mwenyewe nimesikia. Kwa sasa na mimi ndo nikasema wewe si ndo unajua kila kitu? Maana naambiwa yuko hoi, yani ni ghafla tu yuko hoi wa sekunde. Nikamwambia hebu ngoja kwanza nakupigia. Subiri kwanza nakupigia. Nikakata simu. Nimekata simu nikampigia mshikaji wangu mmoja. Huyu tunafanya naye kazi lakini tuko naye karibu kwa namna moja ama nyingine. Nikampigia na tumeongea naye. Yaani katika namna mimi toka nimetoka ni moja ya message nilizipata. Wewe mbona upatikani vipi? Uko wapi? Tulizungumza naye. Na nikamjulisha kwamba niko okay na nini. Nikampigia nikamwambia wewe kuna tatizo gani bosi kapata tatizo gani mbona mimi sijui? Akasema mimi mwenyewe bwana nimezisikia hizo habari, lakini kama bosi hajaweka ya mambo kama yawe kwa uwazi sana, lakini kuna mtu inaonekana kwenye familia alipenyeza hizo habari. Nikauliza ni nini? Akasema mtoto wake yule inaonekana amepata shida. Nikauliza shida gani? Shida gani? Akasema sasa moja kwa moja ni shida gani, lakini nasikia yuko ICU. Nikamwambia wewe unajua mimi sijui chochote, yani mimi hapa kuna mtu kaniambia ndio unashangaa. Akasema nikwambie inaonekana kama bosi ni kitu ambacho amekiweka kama kifamilia. Huyo mtu aliyezivujisha inaonekana yuko ndani mule. Akamwambia mtu. Unajua niliogopa sana. Niliogopa, nataka kujua Sasa mimi hapa kwenye familia ya bosi wangu pamoja na mke wake nimekuwa kama mdogo, yani kama mtu, kama mdogo wa familia. Kwa kuna watu mimi pale nawajua. Kwa nilipokata simu nikampigia mtu pale ambaye ni mfanyakazi. Nikamwambia, oya wewe, hivi unajua mimi naambiwa taarifa, naweza mkaniona mimi hamnioni hospitali, mkaniona kama mimi namna gani vipi, lakini kumbe mimi sina taarifa zozote. Hivi ina maana mpaka mnauguliwa, mpaka mtoto anaumwa hivyo, anaenda ICU, mpaka nasikia ana hali mbaya, ina maana mimi sijui? Akasema hujui? Haujui vipi bwana? Nikamwambia mimi ninakuambia sina taarifa zozote. Nini kimetokea? Akasema lakini kama bosi alikuwa anasema kama ilivyotokea ni kama ya mambo ya baki pale pale. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema nakwambia huwezi amini kilichotokea. Sijashuhudia kwa macho, lakini nimeelezwa kwa wale ambao walimuona huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwepo, yupo bwana. Yupo tu papo sebuleni anakula. Lakini mara ghafla mtoto akaanza kama kukakamia hivi. Yaani kama anakakamia, anakakamia, yani kama kapata kama degedege fulani hivi. Nikamwambia wewe, yuko wewe? Yaani kama degedege imempitia mtoto ti chini. Ndio hivyo kubeba pale kubeba na nini na nini, na kaa anasema unajua apendagi sana mambo ya familia yake yatoke. Naambia yes, najua. Kwa hiyo ndio hivyo kubeba, lakini tunaambiwa yani niko hali ni mbaya. Unaambiwa mama analia tu, yani mama analia tu. Yani mke wake. Nikasema hii ni nini? Hii ni nini? Hiki ni kitu gani? Na kwa nini mtu tuko naye karibu kwa shida na raha, jambo kama hili mimi hajaniambia? Na mtoto yuko hospitali na hajaniambia, kwa nini mimi sijaambiwa? Nilichukua simu nikampigia yule dada wa kilokole. Nikamwambia wewe, unajua kuna jambo la kushangaza. Nikamuelezea. Akaniambia hivi, ni wewe ndio ulikuwa unatakiwa ufe. Nikamwambia unasema? Akasema ni wewe ndio ulikuwa unatakiwa ufe. Na nikwambie huyo mtoto anawaficha, huyo mtoto kashafariki. Huyu dada aliniambia haya maneno. Nikamwambia wewe unazungumza unawajua watu? Unazungumza unajua unachokisema? Akasema ndio mimi nakwambia. Si wanakwambia kwa mtoto mahututi. Mtoto hayuko mahututi, mtoto huyo alishafariki. Bosi wako sio mtu mzuri. Na jana ilikuwa ndo mwisho wa maisha yako. Mshukuru Mungu amekupa nafasi nyingine ya kutengeneza njia yako. Haya ni maneno aliniambia huyo msichana live kabisa. Unajua kuna vitu mtu unaweza kukataa, lakini kuna vitu vinakusu, yani vinakwambia kabisa. Nikamwambia nakupigia, nikamwambia nakupigia. Mimi pamoja na bosi tuna miaka mingi tuko pamoja. Kuna vitu vingi sana tumefanya pamoja. Nakumbuka tukio ambalo limetokea siku za nyuma ambalo mimi nilichukua nafasi ya mtu, na kwa maelezo ya mtu ambaye alikuwa na yeye ni mshikaji tuko naye kule kazini, yani mshikaji ambaye tuko tukifanya naye kazi, ambako bosi wetu ambaye mimi ndo nilichukua nafasi yake. Sio kuna mtu unanielewa, maana nakurudisha nyuma kidogo. Alipopatwa na tatizo, ndugu zake walisema alipata matatizo akiwa shambani. Akaumwa akaumwa akafariki, lakini ugonjwa wake uliingia yani kama kimazingaombwe fulani. Na yule mshikaji akawa anasema, wanasema shida zilianzia shambani. Kwa kuna tetesi kwamba huenda huyo mshikaji kwa namna moja ama nyingine ametolewa kama kafara, na alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Yani according people wanavyosema ni mtu yule ambaye yani umekwama, nini shida? Familia ina shida gani? Ni nini inasumbua? Ni kodi, hela hiyo hapo. Yani ni yule mshikaji ambaye aliwekwa pale na bosi, ni rafiki wa kindakindaki, mtu anayemwamini sana, ambaye anasupport hadi familia yake, ada watoto na nini na nini.
Mimi ndo nikachukua nafasi yake. Hii kanifanya nirudi nikumbuke hili tukio, na kuna mazingira fulani ambayo mimi kwa namna moja ama nyingine nilikuwa najiuliza, ni kafara za ng'ombe tu, ni kafara za kondoo pamoja na mbuzi ndizo tunazitoa na kutoa na kuchinja kwa watoto yatima na watu wenye uhitaji. Ni hivyo tu. Anasema ni hivyo tu, ni hivyo tu. Niliogopa. Yaani ina maana mimi sasa hivi nisingekuwa naweza kueleza haya yangu niliyoweza kuyapitia. Ina maana ndugu zangu wangebaki wanaelezea. Nikasema ina maana huyu mtu anataka kunitoa mimi sadaka. Jamani, ina maana mtu anataka kunitoa mimi kafara. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nisikie mimi nakwambia, niliogopa. Nikamcheki mshikaji. Nikamcheki mshikaji. Unajua washikaji wengi wanajua mimi niliambatana na huyu mtu. Kuna wengine wameacha, walishaenda na maisha yao na mambo yao, mipango yao mingine iliseto. Wako watu wengi wamejitafuta kwa namna moja ama nyingine. Tuna vijana wapya wengi, na bosi wangu pia kuna vijana wengine ambao pia anaendelea kuwasupport. Yaani kama mimi alivyokuwa karibu na mimi, kuna vijana pia ambao ameshikamana nao sana, ambao wapo, lakini mimi ni kama ni top wao. Yaani mimi ndo na nafasi kubwa zaidi kwenye moyo wa bosi wangu, na watu wanajua hivyo. Wanajua ukisema lolote kuhusu bosi ina maana umenisema mimi. Yaani wanajua hivyo. Kwa mimi nilimpigia mshikaji nikamwambia mambo, nikana hizi taarifa hana. Yaani taarifa kwamba mtoto amedondoka kama degedege, sio ampeleka hospitali, hajui. Nikamwambia wewe za siku nyingi. Akaniambia poa, niambie. Nikamwambia niko poa. Nikamwambia sasa kuna jambo nataka hapa tushare pamoja. Akaniambia niambie tajiri, maana walikuwa wananiita tajiri kwa namna ambavyo mimi nilikuwa naendesha maisha yangu, yani vile maisha yangu yalivyokuwa mazuri hivyo, anajua yani bosi ananikubali, naendesha magari ya bosi, japo na mimi pia nilikuwa na usafiri. Niambie tajiri. Nikamwambia niko poa bwana, mimi nataka tuongee. Akaniambia niambie wewe, niulize lolote bwana, mimi najua ukiniuliza lolote tukimaliza hapa nitafurahi bwana, watoto watakula nyama kidogo. Nikacheka nikamwambia uko wapi kwani siku hizi? Akaniambia niko na mishi zangu hapa bwana, nimejikita na mimi niko nafuga fuga, japo bado najikongoja, lakini sio haba, 200 300 hizi sikosi. Nikaambia vizuri. Nikamwambia bwana, mimi nataka kuongea na wewe. Akaniambia kuhusu nini? Nikamkumbusha rafiki yake. Nikamwambia wewe unakumbukaga yule? Nikamtajia sasa jina. Akasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Niambie. Nikamwambia wewe unajua kuna jambo moja limenitokea. Nikasema ngoja nishare na wewe kwa sababu kuna vitu ulishawahi kuniambia. Akaniuliza vitu gani? Nikamwambia kuhusu kifo cha mshikaji. Akasema da, usinikumbushe ndugu yangu. Yaani mimi nilimpoteza mshikaji wangu akiwa na nguvu kabisa. Yaani ana nguvu, ana ndoto, ana mipango. Alafu kipindi hicho ndo alikuwa amejipanga kabisa, anasema sasa hivi mimi sitaki tena kazi za watu, nataka nitoke nikajipambanie. Na sio yeye, tulikuwa tuna mipango na mimi. Yaani kifo cha mshikaji ndo na mimi kilinirejesha nyuma sana, kwa sababu tulikuwa na mikakati ya kusimama kwenye vitu vyetu. Unataka kujua kuhusu nini? Nikamwambia bwana, uliendelea kufuatilia ndugu zake waliendelea kuhoji nini kuhusu kile kifo? Akasema ndugu zake hawakutulia. Ndugu zake hawakutulia, unaambiwa walifuatilia sana. Walifuatilia sana. Alafu sasa si unajua mimi nilikuwa karibu na mke wake. Mke wake kuna vitu aliniambia. Unajua hatutaki kuingilia maisha ya watu. Alafu vitu kama hivi hatuwezi kuzungumza. Kuna vitu mke wake aliniambia viliniogopesha. Naweza nikakwambia hicho ndicho kitu ambacho mimi binafsi niliona bwana, hizi kazi za watu tunafanya, kuna watu wengine wako wanadili na madhabahu ambazo zinaweza zikawa sio salama. Ni kweli sisi ni vibarua, lakini tusipokaa sawa tunaweza tukajikuta tunageuka tunakuwa mbuzi ya kafara. Moja kwa moja akaniambia usiendese. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema mimi siwezi kuzungumza bwana, wewe ni kaka yako bwana, ni mshikaji wako, ni tajiri yako, amekuwezesha mambo mengi. Leo wewe unaheshimika, leo wewe una gari, wewe leo una nyumba, wewe leo unaweza ukaenda popote, leo wewe una maeneo.
Mimi siwezi kusema chochote ndugu yangu. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Mpaka nimekupigia rafiki yangu, ina maana kuna jambo mimi nataka kuambia. Inawezekana unasita kuniambia, mimi naweza nikaanza kukuambia. Akasema hapana, mimi bwana sitaki kuzungumza kuhusu maisha ya watu. Nikwambie tu ukweli. Nimeshare na wewe kuhusu rafiki yangu, nimekwambia kile ambacho niliambiwa na mke wake, lakini kuhusu undani hapana. Nikamwambia kwani uko wapi? Kwani tusionane? Hebu tuonane tuzungumze. Akaniambia kama ana kwa ana unataka kuja kuniona sawa. Sikutaka kuchelewa. Yani sikutaka kuchelewa my dear. Yes. Ndugu yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema sikutaka kuchelewa. Yani katika vitu ambavyo nilianza kufuatilia kiundani zaidi ni hii. Nilimwambia wewe niambie uko wapi. Yani wewe niambie wewe uko wapi. Na ni kweli. Nilichukua gari na nikapita sehemu, unajua umpate mtu azungumze na wewe vizuri, usiende mikono mitupu. Nakwambia hiyo kitu, ukitaka uzungumze na mtu afunguke, akupe maelezo mazuri, hizo technique ninazo, mpelekee zawadi, mpelekee kitu. Kwa mfano unaweza ukamkaribisha mahali mkapata chakula pamoja, mtafutie location nzuri, ale chakula kizuri. Kadri anavyoendelea kula ndivyo ambavyo anaweza kazidi kuendelea kufunguka. Kwa hiyo nilipoenda sikuenda mikono mitupu, nilipita kwenye duka, nikanunua unga, nikanunua mafuta, nikanunua mchele, mpaka viberiti nikanunua sukari, vitu vyote ambavyo najua vinahitajika nyumbani. Yani vimejitosheleza, vitu vimesheheni kwenye gari. Nimefika hapo, nimekutana naye, nikamwambia rafiki yangu, mimi 9 10 nina mzigo wako huku, natamani nifike nione familia na mzigo wako huku. Ni nini Meshack, nini? Nikamwambia na vitu kwa ajili ya mama, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mama. Akaniambia sasa, nikamwambia tupite kwanza tumuone mama, alafu sisi tukae tuongee. Sawa sawa, akafurahi kuniona sana. Kweli tumefika, shusha vitu, shusha vitu, mchele mchele, sio mtu nampelekea kilo 10, beba mchele wa kutosha atumie mwezi mzima na familia yake. Hivyo mpaka chumvi nikapeleka. Shusha shusha, mafuta ya kutosha, nakwambia mafuta ya kupikia, ka shopping fulani hivi, mpaka sabuni za vipande liweka. Yani mimi nilienda tu beba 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 hapo, lipa. Angeenda kufanya yeye mwenyewe shopping hapa. Ila ya kutosha kabisa hapa nimetumia. Akafurahi sana mke wake na akaniambia asante. Mshikaji, asante sana. Umejuaje? Umejuaje vitu vilikuwa vimeisha? Nikamwambia si unajua tena, hatujaonana siku nyingi pia. Akasema wewe ni hakika wewe ni tajiri yangu. Yaani mimi najuaka kwako wewe, nikikutana nawe lazima nitabasamu. Kwa hiyo tukatafuta sehemu tukakaa, nikamwambia bwana, hatujaonana siku nyingi. Ni kweli mambo yamekuwa ni mengi. Ni kweli bwana, unavyoniambia huwezi kushare jambo lolote na mimi kumhusu bosi wangu, najua. Lakini kuna vitu mimi vimekuwa vikinipa maswali. Wewe ni ndugu yangu, unajua vile tulikutana kutoka chini kabisa. Ni kweli kwa kupitia hizi shughuli zimenipa kipato, lakini kuna vitu najiuliza maswali, nikasema nishare na wewe, maana sina mtu wa kumueleza hivi ninavyovihisi. Akaniambia ni nini? Nikamwambia bwana, mimi katika mazingira ambayo sitegemei, kuna mtu mmoja aliniambia ananiotea ndoto mimi nimekufa. Nikamwambia ni nani? Nikamwambia mwanamke mmoja hivi nilikuwa namfukuzia mwanamke huko, nilikutana naye Mbeya huko. Nikamwambia sijafanikiwa kumpata. Katika namna sasa naendelea kutega mingo sasa, yani nimuingize kwenye 18. Ndo hapo sasa ndo akaniambia ananiotea ndoto niko kwenye jeneza, afu akazidi kunisisitiza. Afu baadaye akaniambia naona nakufa. Asi unajua hii kitu inaogopesha. Siku ya siku akaniambia nisitoke ndani, ananisikiliza. Na huwezi amini, bro si akaja home, bro acha nikomalie nitoke. Yani bro mpaka akanimind. Bro alinimind hatari nakwambia. Akachukia. Na mimi nilimsikiliza yule dada, akaniambia nitoke pale nyumbani nitafute sehemu ambayo sio rahisi kunipata na nizime simu. Ile siku sio nzuri kwangu. Akaniambia usiniambie wewe ulikutana naye tu huko Mbeya. Nikamwambia nilikutana naye tu huko. Yani Yaani nakwambia sielewi na huwezi amini. Nilikutana naye huyo mwanamke nikiwa natoka na ndugu yake. Yaani ndugu yake anajiuza. Kwa hiyo mimi nilienda kule, si unajua tena mambo ya ujana nini. Natafuta dem nampata wapi hapa? Akatafutwa akatafutwa, nikaona hawaeleweki, ndio nikaletewa huyo sasa. Asio nilivyoletewa kama nikamuelewa. Siku nataka tuwe naye tena, ndo akaniambia kwamba hawezi kuja, ana shughuli nyumbani kwao, hataeleweka. Si nikamfuata mpaka kwenye shughuli huko kwao. Ndo nikamuona sasa huyo msichana, ndo nikampenda. Yuko wewe. Nikamwambia nakwambia ukweli. Sasa ajabu nikwambie, bosi ile kunisisitiza vile kwamba lazima tutoke, lazima twende sehemu, lazima kwa sikumueleza kama mimi ninafanyaga hizo deal. Hayo mambo sasa huwezi kusema, utasemaje kwa watu wa mambo huwezi. Akaniambia, da, nakuelewa. Nakuelewa. Nataka nikwambiaje? Bosi wako sio mtu mzuri. Nakwambia. Yaani anakutumia wewe. Nikamwambia kwa namna gani? Mbona sisi wengi tunajua? Sisi wengi kwa mfano tulioshtuka tunajua. Tulijua kabisa kwamba mwisho wako utakuwa kama wa mshikaji. Ninakwambia alikuwa karibu na mshikaji, mimi siwezi kukuelezea. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa anasema nimepata kaka, nimepata ndugu, lakini kipindi hicho alikuwa hajatoka kimaisha kama sasa hivi. Wewe umeneemeka zaidi kwa sababu wewe, yeye ametoka kimaisha. Kipindi hicho anafanya, lakini alikuwa hajafika level za juu. Mshikaji wangu kifo chake bosi ndo alisababisha. Bosi anatoa kafara, na kitu ambacho mke wake aliniambia, kumbe alikuwa anamtumia kwenye mambo yake. Nikamwambia mambo gani? Yani kumbe huyu bosi anafanyaga makafara. Kwa hiyo kuna watu yeye inaonekana kuna namna anaona. Kwa hiyo mshikaji ndo alikuwa anamsaidia kufanya makafara. Nikamwambia usiniambie. Yuko yeye? Vipi wewe hakuambia ufanye makafara? Nikanyamaza. Akaniambia ndo alikuwa anamwambia hivyo. Kwa hiyo kumbe mshikaji kashafanya naye dili nyingi za mambo ya kichawi. Yaani unaambia kampeleka hapa, kampeleka, kuna ishi nyingi si alikuwa anazianzisha, mshikaji alikuwa anaenda anazifanya. Mwisho wa siku yule alikuwa anazifanya ndo huyo sasa amemtoa. Nikamwambia wewe usiniambie. Akasema ndio nakwambia. Kama wewe hajakupeleka kwenye hayo mambo, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, labda damu yake na wewe hazijaendana. Mshukuru Mungu tena, na Mungu na akuepushie rafiki yangu, Mungu akuepushie. Maana nasikia wakishajiconnect kwenye hizo madhabahu hizo ni hatari sana, unajua. Ni hatari kwa sababu mwisho wa siku lazima watimize adhima yao. Nikamwambia unasema? Akasema mimi nakwambia. Kwa hiyo mshikaji alishia na mke wake. Na ameshia na mke wake baada ya kupigwa. Kwa hiyo alipatwa na ile hali kule shambani, nikana kuna kitu kikampiga. Kuja hivi nikana sasa ndo kumwambia mke wake, mume wangu, mke wangu kuna 1 2 3. Kwa hiyo alikuwa anamtumia. Mtu hatari sana yule, nakwambia. Ndio ana akili nyingi. Tunajua ana akili nyingi sana, ana mawazo mengi makubwa ya kibiashara. Mchawi yule mshikaji sio. Angalia sana nakwambia, angalia. Wewe hujiulizi mpaka sasa hivi hujaoa? Hujiulizi, sio nyoka tunasema. Yaani wewe mpaka sasa hivi upo tu, yani uko na wewe unaishi kama ndege, una bye bye time tu, kila siku uko nyuma yake. Yeye anazidi kupata familia, wewe uko tu unamfuata. Anakutumia. Angekuwa msamaria mwema, angetamani hata wewe na mke uwe na familia. Asa mimi hilo eneo najiona kama niko comfortable, yani sijui kama hizo mambo zinahusiana, unajua. Mimi naona tu na enjoy life, nakula tu bata. Unaona? Yani naona kama wakati bado, alafu sijakutana na mtu akanishawishi. Lakini huyu ana mention hapa anasema kama angekuwa ni mtu mwema angetamani mimi niwe na familia, kwani hataki mimi niwe na familia? Lakini nikamwambia je, nizuie? Akasema ndio hivyo. Ndio hivyo nakwambia. Nikamwambia sasa mbona mshikaji alikuwa na familia? Akasema mambo mazito. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema alikuwa anamshawishi amwache mke wake. Nikasema nimeisha.
Nimeisha. Nikamwambia umeniogopesha. Akasema ni uchukue tahadhari. Nikwambia uchukue tahadhari. Mimi sitaki kuzungumza hizi habari. Ndio maana niliondoka kimya kimya. Nisije nikasema mwisho wa siku hao watu wenye pesa watu wabaya bwana. Ukizungumza habari za ishu zao kwa watu akajua ni wewe ndio ulianzisha, anaweza akakufanyia chochote. Unaweza kukuta nikatekwa, nikapotea, nikaacha familia yangu. Kwa hiyo funga mdomo, rudi nyumbani, tafuta ishu ya kufanya, nyamaza kimya. Sijawahi kumwambia mtu. Wanaojua wanajua. Na nikamwambia isee. Akasema kwa maana huyo mwanamke alikwambia ujumbe, komaa naye. Komaa naye, nakwambia. Nakwambia komaa naye. Ikiwezekana mtafute muonane. Ninataka nikwambie, ukijiingiza kwenye haya mambo kuna suka ngumu sana. Nikamwambia lakini mimi tuko naye karibu, lakini issue tu zingine za kazi, hizo issue mimi si kwa kweli kujiinvolve nazo. Akasema ndio, mshukuru Mungu, Mungu wako mkubwa. Mungu wako mkubwa kwamba alikuwa hakutumii kwenye hayo maeneo. Ina maana kama alikuwa anamtumia mshikaji ilikuwa rahisi kummaliza. Ina maana anakuwa kama mwenzao, lakini mwisho wa siku anamwandaa, anampa supu, ananona, anamlisha, anashiba, anakuwa amenona. Kwa hiyo siku anamtoa kafara, anatoa kafara iliyonona. Ni kama vile mifugo. Unaambiwa unavyopeleka kafara usipeleke mbuzi aliyechoka. Usipeleke mbuzi mwana kideri, peleka mbuzi aliyenona. Kwa hiyo hata hivyo watu huwezi ukapeleka mtu kamekondeana, yani kakinyo kamekonda kamechakana, pelekwa mtu amenona. Si unaona hivyo ulivyonona, yani uko ni hatari sana, unajua. Aisee, niliogopa. 9, 10, ile jambo liliniogopesha sana. Niliogopa. Huyu mtu aliniambia vitu vingi sana. Niliondoka, nilipatwa na hofu. Niliogopa kufanya kazi. Niliogopa. Nilimpigia yule dada. Nikamwambia kuna mtu amezungumza na mimi vitu vimeniogopesha. Akaniambia Mungu wako mkubwa. Mungu wako mkubwa. Kuna kitu chochote umewahi fanya naye? Nikamwambia sio kitu chochote, vyote. Mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kufanya sadaka. Niliamua kumwambia ukweli. Akasema unasema? Nikamwambia ndio. Lakini tumekuwa tukitoa ng'ombe, kondoo, mbuzi. Akasema alisha kuunganisha kwenye madhabahu zake. Nikamwambia nafanyaje? Nafanyaje? Akaniambia matajiri wanatofautiana sana. Kwa sababu nguvu ya utajiri inaweza ikawa inatoka kwa Mungu, kwa sababu hata Mungu anasema atakupa utajiri, lakini sio kila utajiri unatoka kwa Mungu. Uko utajiri mwingine unakuwa ni wa kuzimu. Kwa hiyo kila unachokiona kinang'aa, nyuma yake kuna kinachofanya kile kitu king'ae. Kwa hiyo sio kile kinachong'aa kina uzuri. Sasa kuna baadhi ya matajiri wanatumia nyota za watu, na huwezi ukajua kwa namna ambavyo wanaishi kwa maisha yao. Sasa labda unielezee vizuri, akitaka mimi nimuelezee vizuri, lakini ninakwambia niliogopa. Jamani, watu wanatolewa sadaka my dear. Hey, bosi ananipenda, bosi ananipenda, bosi ananipenda kunipeleka mbele, kila safari tuko naye. Bosi anapenda sana familia yangu, bosi ananipenda kuliko hata ndugu zake. Yani bosi wangu, sio kila bosi anakupenda ni upendo tu, mwingine kumbe anakuandaa. Inaogopesha. Lakini usiogope, usiogope. Kuna bosi wako anakupenda, usianze kusema mimi mbona upendo wake siuelewi. Huyo ni Meshack anazungumza ya kwake mwenzangu. Usije ukaanza kumwogopa bosi wako. Kila mtu ana safari yake. Bosi wako ni mtu mzuri, hana hata shida. Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza msikilizaji. Kesho tutaendelea mbele zaidi. Asante.
TikTok, Capital E.
Habari ulimwenguni.
Shida hii ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maji ya shida, tunaumwa UTI kila kukicha, wamama sisi. Saa ingine tunaenda saa 8 za usiku kuchota maji.
Kilo 1750. Yaani hapo nyuma tulikuwa tunauza bei ndogo, lakini sasa hivi tunauza bei kubwa.
Unasikiliza Habari Ulimwenguni.
We have the most productive workers in the world, and given a fair shot, given a fair chance, Americans have never, ever.